Yaani sana.
Najua una furaha sana. Na furaha yako ni nini mama?
Nimepona.
Umepona.
Nimepona.
Umepona nini sasa mama?
We kisukari, kisukari. Angalia macho saizi. Yaani angalia be, mbona ingekuwa nimeanguka siku nyingi.
Ndiyo.
Uongo.
Baada ya kuombewa unaona nini mama?
Mambo safi, mwili mwepesi.
Oh, haleluya. Mambo?
Safi. Mwili mwepesi.
Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Umetokea wapi?
Nimetokea sehemu za Igagala.
Igagara. Mimi naamini kwamba tutakuwa pamoja katika ibada zote hapa.
Amin.
Haijalishi Igagara sio mbali. Watu wanatoka Nyombo wanakuja hapa.
Amin.
Mimi ni Pastor Nyundo, ni ndiye mchungaji wa mahali hapa.
Amin.
Ubarikiwe sana. Mama, una baada ya kuombewa saizi unajionaje miguu? Maana ulikuwa unasema miguu ilikuwa inauma.
Kuya ni beu, beu, beu. Saizi safi.
Yaani kitu gani kinachokusumbua saizi?
Yani sasa
Hebu luka luka tuone mama na uzeu. Ha. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapo ni kwa Pastor Nyundo jamani, mama huyu amekuja sasa hivi na amepata muujiza wake. Huyu ni Pastor Nyundo aliyekuwa anafanya naye huduma. Bwana ameweka ndani yake kwa huyu mchungaji vitu vingi, karama nyingi ameweka ndani ya huyu mchungaji Pastor Nyundo. Yuko hapo Njombe kwa ajili ya maombezi, wenye magonjwa, wenye shida, wenye tabu, wenye mateso. Mama huyu ana furaha sana, hakuja na sura hii. Saizi ana sura inang'aa. Hebu mama tuelezee kidogo watu wapate ushuhuda. Ulikuwa unaumwa nini na umekuja hapa nini unataka uambie watu?
chanzo ilikuwa mguu, ulikuwa nauma.
Ndio.
Wakaniambia kisukari kupitia mguu.
Ndio.
Baadaye tena nimeenda hospitali, wananipima, wananiambia mgongo umevunjika, sijui vigololi, eti vigololi vimevunjika.
Vigoroli.
Haya ndio maana mguu unauma.
Ndio.
Haya majibu tofauti tofauti. Ikonda alisema kisukari, rufaa hapa wanasema vigololi vimevunjika, nifanyege mazoezi, lakini mambo yako pale pale.
Ndio. Ndio.
Basi baadaye ikabidi nikae sasa, nimesema sasa basi. Baadaye nikaambiwa kwamba hebu nenda kwa dokta mstaafu pale, akakuangalia akakupima, akasema kwamba ni tambazi la mifupa.
Ndio.
Kweli ni tambazi tena, naye anasema tambazi la mifupa.
Tambazi.
Yaani majibu yanakuwa tofauti tofauti.
Yako tofauti.
Haya, nakwenda kupima kwa huyo dakta mstaafu, ananiambia BP 33.
Ndio.
Hivi BP 33 mtu anaweza akaishi? Hapana. Kweli BP kaka, sio BP, kisukari 33.
Ni kubwa sana. Ndio. Kisukari. Ndio.
Hapana, nikipima pressure sina.
Ndio.
Nipime sijui nini sina, ila kisukari 33.
Ndio.
Nikasema sasa haya mambo gani haya? E Mungu, nifanye nini sasa mimi?
Sasa ilikuwaje mpaka umefika hapa? Ilikuwaje?
Nimepewa ushuhuda na watu.
Ndio.
Watu wameniambia nenda kwa Pastor Nyundo kule Njombe mjini.
Ndio. Ndio.
Nimepeleleza mpaka nimempata Pastor Nyundo.
Haleluya. Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Nimefika kanisani kwake.
Haleluya.
Ndio niko namna hii safi, mambo safi.
Ndio. Jamani, sasa unajionaje mama ulivyokuwa unakuja na saizi kuna tofauti gani?
Nilipokuwa nakuja nilikuwa mchovu sana, lakini saa hizi inaonekana mwepesi, uchovu wote hamna.
Ndio. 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 Na mguu ulikuwa unauma kabisa.
Ulikuwa unauma mguu, saa hizi haumi hivi
Saizi hebu kanyaga kabisa hivi. Kanyaga kabisa. Kabisa. We mama, mzima kabisa.
haumi haumi, mzima kabisa huu.
Hebu luka mama na uzee huo tukuone tena. Maana yake ni afya Mungu amekupa. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Amina.
Tunakukaribisha hapa kanisani kwa Pastor Nyundo Njombe, wapo Mission International, na Mungu anaendelea kufanya miujiza mingi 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 sana.
Asante. Amina. Amina.
Lakini tunakukaribisha na usichelewe, maanake una shida, una tabu na mateso. Napatikana kwa namba 07 56 56 8003. Naitwa Pastor Nyundo, niko Njombe mjini, nipo kwa ajili yenu.
Amin.
Wagonjwa, wenye shida, wenye tabu, wenye mateso, ambao hampatii mimba, yani tatizo lolote kibiashara, biashara zinakataa, Mungu yuko anafanya na anatenda. Njoo mapema, usichelewe. Mungu akubariki. Tupo na mamangu. Neno la mwisho kwa hao, maana una furaha sana.
Yaani nawaambia wote ambao wanasikia huko, kama wanasikia sauti hii, mtafuteni Pastor Nyundo.
Ehe. Ndiyo, kwa neema ya Bwana jamani.
Kwa neema ya Bwana, mtafuteni Pastor Nyundo kila kona, mumpate ili mpate uponyaji.
Ndiyo. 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 Haleluya. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Amen.